Kongamano la pili la kimataifa la Kiswahili limefanyika mwishoni mwa wiki hii Zanzibar, limewaleta pamoja wasomi wabobezi, walimu, wanafunzi na wakereketo wa lugha hiyo.
Kiswahili ni swala la mapambano. Sisi sio wa kwanza, lakini ni waendelezaji wa yale ambayo bibi zetu na babu zetu waliyafanya, na sisi tunaombea kwamba mapambano haya yaendelee ili tuweze kufikia pahali ambapo tunaweza kusema sasa lugha ya Kiswahili imekuwa lugha ya Kiafrika, na wakati huo tutabadilisha na kuwa ni lugha ya Kiafrika, yani tutakuwa tunazungumza Kiafrika.
Tulitaka tuzingatie kwamba sisi hatuendelee na utengano, kwa hiyo tunatumia Kiswahili katika kueneza utamaduni wa jamii mbalimbali.
Nimefikiria sana jambo hilo, lakini sijapata jawabu lolote. Mimi mwenyewe nasoma fasihi pia. Nasoma sana mashairi, natunga mashairi yangu mwenyewe, nimepata kutoa diwani yangu miaka zaidi ya 20 iliyopita, na mwaka ujao nitachapisha diwani yangu ya pili ya Kiswahili, na mwezi ujao nitachapisha tena.
Ni kwamba hao wanafunzi wote aliowafundisha, kwa bahati mbaya, naita bahati mbaya kwangu mimi, hawakutusaidia kuendeleza Kiswahili. Kiswahili kimekuwa kama ni diamond au ni gold. Akihitimu anakwenda kutafuta kazi Marekani.
Sana kilichoanzishwa na kina mzee Mathias Mnyampala huko. Sasa huko Kenya labda ndio hakuna chama kinachoshughulikia mashairi. Nafikiri swala hili ulipeleke wakati mwingine wa Kenya ambapo kuna wengi wanaopenda mashairi, ili waweze pia kuwa na chama chao kinachoshughulikia mambo ya mashairi. Huku Tanzania tayari chama kipo na mashairi wanayapenda, na hakuna hafla yoyote inayofanyika bila shughuli za mashairi. Sasa kwa ufupi kuhusu ndugu yangu Profesa Malonga.
Tungependa kuweko na wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki, sehemu nyingine, ili tuendelee na mawasiliano na ushirikiano.
Mmejifunza Kiswahili kwa muda gani?
Kwa miaka 2.
Uchina.
Nchini China, na sasa tulijifunza kwa mwezi mmoja tu.
Hapa? Ehe. Aha. Vizuri sana. Kwa hivyo nyinyi mnaweza fanya kazi kwenye ubalozi?
Hapana.
Embassy?
Hapana.
Kwa nini mnajifunza Kiswahili? Kwa nini? Reason, sababu ya kujifunza Kiswahili.
Ni kozi yetu nchini China. Ni kozi moja. Tulichagua kujifunza lugha na tulichagua kujifunza Kiswahili.
Unachagua lugha moja?
Ndio.
Ni lugha gani zinazofunzwa China bali na Kiswahili? Kiarabu, Kiingereza?
Ndio, Kiarabu, Kiingereza, Kijapani.
Mkutano huu wa kila mwaka ulioandaliwa na Chuo Kikuu cha Suza kwa kushirikiana na Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani cha UKIDU chenye makao yake makuu Marekani. Washiriki wamejadili uzoefu wao katika kukuza Kiswahili duniani kwa kujikumbusha kwamba kuna kiu cha lugha hiyo pembe zote za dunia, wakitumia mifano ya nchi kama Afrika Kusini ambayo hivi karibuni imetangaza kuanzisha ufunzaji wa Kiswahili katika shule zake. Hata hivyo, wamejikosoa kwa kutochangia katika kurekebisha makosa kadhaa yanayozidi kusababisha uzorotaji wa sarufi ya Kiswahili sanifu. Athari hii ikishuhudiwa katika matangazo ya biashara na pia kutokana na kasi ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano.
Aziz, hii sio taasisi tu, nataka hii siku za mbele iwe chuo kikuu cha Zanzibar. Hivyo alisema. Kwa hivyo mimi nakupasheni habari hiyo.
Haya, unanyunyizia, eh? Unafanya fanya hivi kidogo. Nyunyizia, nyunyizia, nyunyizia. Nyunyizia, nyunyizia. Alafu nikisema panda ndio unapiga, unachoma sasa. Ndio tumezoea kuchoma, unapasha. Haya, nyunyizia, nyunyizia, nyunyizia. Kitonge unasizia, nyunyizia. Nyunyizia, nyunyizia. Panda. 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 Asante sana. Shahabu Ahmad kutoka Pakistan. Fatma Yakut Birol. Fatma Yakut Birol. Saada Juma Ramadhan. Saada Juma Ramadhan.
Kongamano hilo la awamu ya 4 limefanyika chini ya kauli mbiu ya Kiswahili chetu, umoja wetu kwa maendeleo yetu. Washiriki mbalimbali wametoa mawasilisho juu ya mazingira ya sasa ya ufunzaji wa Kiswahili kama lugha ya kigeni na pia kama lugha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Miongoni mwa jumuiya ya Kiswahili inayozidi kukua kwa kasi duniani, Uganda imepewa fursa kuandaa kongamano la awamu ya 5 mwakani. Mimi ni Amina Omar, Blog, Zanzibar24.